Ebana, ile siri ambayo ilikuwa imefichika kwa muda mrefu leo tunaona inakwenda kujulikana, ambayo ni siri ya upendo kati ya Dr. Jawad pamoja na Fei, ambaye jambo hilo limekuja kushtua na kushangaza wengi, kwa sababu kwanza Jawad alikuwa akionekana kuwa ni mtu mzima sana, lakini Fei alikuwa bado ni binti mdogo. Na leo tunaona hata Amos anapata taarifa baada ya Fei kumtamkia Amos kwamba hataki kuendelea kuwa naye, lakini haikuwa hivyo tu, ila hata baba yake Fei alimwambia Amos hataki kumuona kabisa na hayuko tayari kumuozesha binti yake yeyote. Lakini leo baada ya yeye mwenyewe sasa kuwa anatembea tembea mtaani, anakutana na yule mdada ambaye alikuwa akimpenda sana, na baada ya kukutana naye alimuonyesha ile video ambayo ilimuonyesha Fei akiwa anakiri mbele ya dada yake ya kwamba anampenda sana Dr. Jawad. Sasa kitu hicho ndo ambacho kilikuwa kimetokea, lakini haikuwa hapo tu, kwa sababu tunaona taarifa hizi zilifikishwa kwa baba yake Fei kupitia kijakazi wa Alia, na alikwenda akamwambia live kabisa baba yake Fei, akamwambia ya kwamba ni kweli tunaona binti yako amekataa kuolewa na Amos, lakini si yeye anatakiwa kufanya hicho ambacho anakifanya kwa mpenzi wake Bi Alia, kwa sababu tunaona kabisa anampenda Dr. Jawad, na kitu hicho kimekuwa ni tofauti sana na kinamuumiza sana Alia. Kwa hiyo naomba uangalie cha kufanya. Na baada ya hayo yote tunaona ambacho kilikwenda kutokea ni kwamba huyu baba yake Fei ilibidi amfuate binti yake na kumwelezea kidogo, lakini hakutaka kuongea naye kuhusiana na ndoa yake, ila alimfuata Amos moja kwa moja akamuita aje nyumbani, na baada ya kuwa amemuita pale akamuuliza Amos, si ni wewe ndio ulikuwa unataka kumuoa binti yako? Na Amos akamjibu ndio. Akamwambia sasa uko tayari na unaruhusiwa kumuoa, mimi niko tayari kukuozesha. Yani jambo hilo lilimshtua Fei, lakini hakuwa na cha kufanya kwa sababu alikuwa hajui chochote, kama kila mtu ametambua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Yani Fei mwenyewe alikuwa haelewi kama anampenda Jawad au hampendi, kwa sababu alikuwa sio mzoefu katika mambo haya ya kimahusiano.